Makundi ya CAF Confederation Cup yamefanikiwa kupangwa siku ya leo, na bahati nzuri ni kwamba timu ya Dar es Salaam Young Africa tayari watu wamefahamu ni timu gani ambazo wamepangwa nazo. Sasa hizi hapa ni timu ambazo wamepangwa nazo. Timu ya kwanza ni TP Mazembe kutokea kule Kongo, lakini timu ya pili ni US Monastir ambayo inatokea Tunisia. Dar es Salaam Young Africa wanarudi tena Tunisia, wakiwemo Yanga wenyewe, lakini pia timu ya tatu ni Real Bamako ambayo inatokea kule nchini Mali. Sasa mimi nataka nikupitishie, nikufahamishe mafanikio ambayo wamepata timu hizi tatu ambazo wamepangwa na Dar es Salaam Young Africa kupitia Chocho za Mitaa. Mimi naitwa Dylan DD3, sauti ya mjumbe wa burudani. Kama ni mara yako ya kwanza unaungana na mimi, hapo chini kuna sehemu imeandikwa subscribe, bonyeza, alafu mbele yake pia kuna sehemu ya kengele, bonyeza na hiyo utakuwa mwanafamilia mpya wa About Bongo TV, alafu utajipatia mengi sana kupitia About Bongo TV. Of course nafikiri utakuwa unafahamu TP Mazembe. TP Mazembe ni moja kati ya klabu kongwe huko nchini Kongo, si ndio? Imefanya makubwa sana nchini Kongo. Inaitwa Tout Puissant Mazembe. Kiufupi unaweza kusema TP Mazembe, ambayo ni professional club kutokea kule Lubumbashi, si ndio? Kuna historia, wana klabu ya wanawake, lakini pia historia yake hii hapa kama unavyoona imeandikwa hapo. Thamani ikiwa na US dola milioni 10, si ndio? Ni thamani ya timu hiyo. Sasa TP Mazembe bwana, wao walishafanya mengi sana, nafikiri unafahamu, walisha kuingia mpaka finali kipindi fulani, lakini hizi hapa ni baadhi ya takwimu zake. Linafoot Champion waliingia mara kama unavyoona hapo 1996, lakini Congo Cup waliingia mara 5, DR Congo Super Cup waliingia mara 3. Huu ni mpinzani wa Yanga kwenye kombe la shirikisho ambalo wamepangwa katika hatua ya makundi. International Africa Cup of Champions Club, kipindi hicho ilikuwa inaitwa hivyo, lakini sasa hivi inaitwa CAF Champions League. Waliingia mara 5, si ndio? Wamekuwa ma champion mara 5, lakini CAF Confederation wamekuwa champion mara 2, mabingwa mara 2, 2016, 2017. Na mwaka huu pia kuna CAF Confederation wapo tena katika hatua ya makundi ambapo pia wamepanga na Dar es Salaam Young Africa. CAF Super Cup wameingia mara 3 na wameshinda mara 3, 2010, 2011, 2016. African Cup Winners wameshinda mara moja tu 1980. FIFA Club World Cup wameingia 2010, si ndio? Performance in CAF competitions wanaonesha hapo. Africa Cup Champions Club, CAF Champions League mara 25 appearance wameonesha hapo. The club have 7 appearances in Africa Cup of Champions Club from 1967 up to 1988 and 18 appearance in CAF Champions League from 2001 till now, have appearance in every edition since 2007. Umeona hapo eh? Maana kwamba hizi ni appearance zake tangu kuingia kwa CAF Champions League, kuanzia wameanza kuingia CAF mpaka hii leo. Unaona mwaka 1967 walikuwa mabingwa, 68 mabingwa, lakini 69 walikuwa finalist, lakini 72 walikuwa kwenye semi-final. 1977 wakaingia mpaka raundi ya kwanza, lakini 88 wakaingia tena raundi ya kwanza. 2001 wakaishia group stage tu. Semi-final 2002, 2005 ya preliminary round, secondary round, group stage. 2009, 2010 wakawa ma champion, lakini 2012 kuna semi-final, 2013 second round, 14 semi-final. Ni moja kati ya klabu ambayo imefanya mafanikio makubwa sana na imepata mafanikio makubwa sana Afrika. Kuna kipindi ilienda kushiriki katika klabu bingwa za dunia, ilishai kucheza TP Mazembe. Hii ni baada ya kushinda katika hatua ya finali. Nafikiri unafahamu kwamba klabu ambazo zinashindaga kuna maklabu bingwa katika mabara tofauti tofauti, basi zinakutanishwa klabu bingwa, si ndio eh? Sasa hapo unaona 2020 mpaka 2021 waliishia kwenye group stage. Sasa kwenye CAF Confederation Cup mara 7 appearance, wameshiriki mara 7, lakini the club have one appearance in CAF Cup in 200,000 and 6 appearance in CAF Confederation Cup in 20 and 4 till now. Ameandika hapo 2000 second round, lakini 2004 first round, 2006 walitoka katika hatua ya kwanza, lakini 2007 group stage, 2013 walikuwa finalist mpaka hatua ya mwisho, lakini hawakuwa mabingwa. 2016 walikuwa mabingwa, 2017 pia walikuwa mabingwa. Sasa hapo unaona pia wakaandika CAF Cup Winners mara mbili, 1980 na 81. CAF Super Cup mara 5, 2010 wameshiriki, 2010 wamekuwa mabingwa, 11, 16, 2017 na 18 wameshiriki mpaka hatua ya mwisho. Na hii hapa ni squad yenyewe, wachezaji ambao wanao. Unaona hao ni wachezaji wote ambao wanao ndani ya timu ya TP Mazembe. Hiyo ni timu ya TP Mazembe ambayo imepangwa na Dar es Salaam Young Africa. Lakini tukija kwa US Monastir, hii ni klabu kutokea kule Tunisia. Nafikiri unafahamu kwamba Dar es Salaam Young Africa Walikuwa Tunisia na wamefunga klabu Africain kule, si ndio? Hii bwana imeanzishwa 1923 na ikiwa na Spina Sports, si ndio? It was renamed Union Sportive Monastir in 1942. Unaona hapo wameandika wameandika hapa beginning 1923 mpaka 1956, historia wameandika independence, kitu kama hiko. Wameandika vitu vingi sana, na hii historia yake kwa ujumla ukiingia katika mtandao unaweza ukaipata historia yake, na kwa sababu mimi nataka nikupitishia katika mafanikio, achievement. Sasa unaona national competition hapo, Tunisia League performance mara moja, running up 2021 2022, Tunisian Cup mara moja wameshinda 2019 hapo 2020, run up 2008 mpaka 2009, Tunisia Super Cup wameshinda mara moja 2019 2020, African Competition wameshiriki CAF Confederation Cup ambao ndio wapo sasa hivi, na katika kundi lao hapo Dar es Salaam Young Africa, TP Mazembe na wao wenyewe US Monastir wameshiriki mwaka 2021 2022. Kwa hiyo ni mwaka 2022 2023 wameshiriki tena. Regions Competition Arab Champions League mara tatu wameshiriki 2006 mpaka 2007, raundi ya 32 wametoka 2007 2008, raundi ya 32 pia 2008 2009 quarter finals, si ndio eh? Na hawa hapa ni squad nzima, ni wachezaji wa timu hiyo kwa ujumla, wachezaji wake. Unaona wachezaji wengi ni wazawa kutokea kule kule Tunisia, kama unavyoona hapa vibendera ndo vinamaanisha kwamba wanatokea Tunisia, au mwingine anatokea Algeria, mwingine huyu anatokea Togo, mwingine anatokea Nigeria, mwingine anatokea Congo. Wachezaji wa asilimia kubwa ni Waarabu katika timu hiyo, si ndio eh? Na huyu hapa mwenyewe, huyu ndo who is the one of the team president in 1980. Umeona huyu ni mmoja kati ya rais ambaye alikuwepo mwaka 1998, na hapa ni marais ambao walikuwepo kuanzia timu inaanzishwa mpaka hivi leo, si ndio eh? President 2000 mpaka wana rais mpaka wa 26. Hiyo ni US Monastir. Ni timu ya pili ambayo Dar es Salaam Young Africa wamepangwa nayo, lakini timu ya mwisho ambayo inatokea Mali kule ni AS Real Bamako, si ndio eh? Bwana, hii ni moja ya timu ambayo inatokea kule Mali. Ka historia kake kafupi hapa, imeanzishwa mwaka 1963, lakini pia achievement unaona hapo mwaka unaona Malian Premier League Division wamechukua mara sita kombe la Mali huko 69, 80, 81, 83, 86 na 91, lakini Malian Cup mara 10, 62, 64, 66, 67, 68, 69, 80, 89, 91, 2010. Unaona appearance in CAF competition, wameshiriki mara ngapi katika CAF competition? African Cup of Champions Clubs, CAF Champions League. 1966 waliingia mpaka mwisho, si ndio? Lakini 1970 second round, 81 first round, hatua ya kwanza tu, 82 quarter final, 84 first round, 87 first round, 92 first round, 2014 second round, lakini 2017 preliminary round, 2018 preliminary round pia. CAF Confederation Cup mara tatu wameshiriki, ndio mpaka sasa hivi pia wapo tena wameshiriki. 2011 preliminary round, 2012 second round, lakini 2014 ilikuwa ni group stage top 8. CAF Cup winners mara mbili wameshiriki, 1990 first round, 1997 first round pia. Na hii hapa ni wamekuletea hapa takwimu zote ambazo wameshiriki kuanzia, unaona hapa season, msimu, competition, qualification method, round, opposition, walikuwa nafasi ngapi, home and away, yani matokeo yote wamekuletea hapa kwa kukuonyesha, si ndio eh? Competition na vitu kama hivyo. Wao hawajaweka listi ya wachezaji. Of course hiyo ni takwimu fupi kuhusiana na RS Bamako kutokea kule nchini Mali, si ndio? Nikatafuta na Dar es Salaam Young Africa nao nimfahamu takwimu zao zinasemaje? Sisi tunazungumzia tu wapinzani hapa, unaona wameandika hapo klabu Dar es Salaam Young Africa Sports Club, wakaweka hapa wachezaji current squad, wachezaji wote ambao wanashiriki. Nafikiri unaona wachezaji wengi ni wa kutokea Tanzania, si ndio eh? Lakini pia wakaweka domestic wakaandika Tanzania Premier League wamechukua mara 28, Nyerere Cup mara tatu, Fat Cup mara mbili, lakini Tusker Cup mara saba, Mapinduzi Cup mara tatu wamekuwa mabingwa, Community Shield wamechukua mara nane, Continental CECAFA wamechukua mara tano, lakini pia performance in CAF competition sasa wameshiriki mara 15 katika CAF competition, ndio 97 walishia preliminary round, 98 group stage, 2001 second round, 2006 preliminary round, second round, 2007, 2009 first round, 2010 preliminary round, 2012 preliminary round, 2014 first round, second round, yani kiujumla wameshiriki miaka mingi sana. Lakini Africa Cup of Champions Club mara 11 kama unavyoona hapo wameonyesha. CAF Confederation mara 5, 2007 na hii sasa hivi pia wapo 2008, 2011, 2016 group stage, 2018 group stage pia. Lakini CAF Cup mara mbili, first round kila mwaka 94 na 99 first round zote. Lakini CAF Cup Winners mara mbili, 95 na 2000. Of course hiyo ni timu ya Dar es Salaam Young Africa. Mimi naitwa Dylan, hii ilikuwa ni Chocho za Mitaa na nimekupitishia klabu ya TP Mazembe, US Monastir, wapinzani wa Dar es Salaam Young Africa, lakini pia AS Real Bamako kutokea kule Mali pia nimekupitishia hapo. Tunataka kufahamu ni kuona kwamba klabu ya Dar es Salaam Young Africa itafanikiwa kufuzu hatua ya robo finali na vitu kama hivyo. Endelea kufuatilia About Bongo. Mimi naitwa Dylan D3 na hivyo ndivyo ambavyo na sign out. Cha.
Hatua kwa hatua, chocho za mitaa. About Bongo TV.